Shangwe na vigelegele. Makofi kwa Yesu. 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 Vigelegele. Oh, niachi pweke. Oh, niachi pweke. Oh, niachi pweke. Oh, Mungu wa mwanzilishi, oh, ndani ya mtumishi wake. Oh, niachi pweke. Oh, hakuachi pweke. Oh, Mungu wa mwanzilishi, oh, ndani ya mtumishi wake.
Wanakwaya wanaimba hatuachi pweke, na kweli hatukuacha peke yetu, tuko na mtu katikati yetu anatuonyesha, anatupeleka, anatufundisha, anatulea, anatuongoza, anatufundisha. Oh, haleluya! Kwa hivyo na kile chakula kilicho ndani ya mtumishi wa Mungu kimeiva kabisa, hata nasikia kinatokota kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba sikiliza kwa makini, mtumishi wa Mungu yuaja na maneno ya kukufaa, ya kukuponya na kukupa haja ya moyo wako. Mtumishi wa Mungu, karibu ukaweze kutupa yale Mungu wa mwanzishi amekupa kwa ajili yetu. Karibu sana baba.
Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Je, una furaha?
Are you happy?
Kama ulivyosikia tangu mwanzo wa mkutano,
As you heard from the beginning of this crusade,
Mungu anatuwazia mazuri.
God is taught to us is good.
Ndio maana amekuleta ili ukitoka hapa utoke na mazuri.
And that's why he has brought us here. So that when you go out of this place, you can go out with the good.
Yeye anatuwazia mazuri.
He is thinking good of us.
Mtu huokolewa kwa matendo yake.
Sorry. One can be saved out of your own action.
Ikiwa na matendo mazuri, Mungu atakuokoa.
If your deeds are good, then God will save you.
Na kusudi la Mungu ni kuokolewa.
And the idea of God is to save us.
Ile shida ambayo unaiona haitoki kwa Mungu.
So that the problem you are seeing does not come from God.
Shetani ndiye analeta shida kama hizo.
It's a demon that brings those problems.
Sasa asubuhi ya leo kuna neno ambalo litatusaidia katika maisha yetu.
So this morning, we have a word that's going to assist us in our lives.
Kwanza tusome kitabu cha Mwanzo.
So let us read it from the book of Genesis.
Tumeanza hivi.
We have now begun the book of Genesis.
Kitabu cha Mwanzo. Wanaotaka baraka, wanaotaka uzima au chochote kizuri nakitaka,
Those who are looking for blessings, those who are looking for life, or anything good that you are looking for,
inategemea kuagizwa, unaagizika.
it depends when you are instructed. Are you taking the instructions?
Mungu anatafuta hicho hata saa hii.
God is looking for that even now.
Mtu akuagizwa agizike, atapata mazuri.
Someone who can be instructed and to be instructed will get the good things.
Mwanzo 27 mstari wa kwanza.
Genesis chapter 27, beginning first verse,
Mstari wa kwanza.
verse 1.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani, uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Amen.
Amen. And it came to pass that when Isaac was old, and his eyes were dim that he could not see, he called Esau his eldest son and said unto him, My son. And he said unto him, Behold, here am I. And he said, Behold now, I am old, and I know not the day of my death. Now therefore take, I pray thee, thy weapons, thy quiver, and thy bow, and go out into the field, and take me some venison, and make me savory meat such as I love, and bring it to me, that I may eat, and that my soul may bless thee before I die.
Huyo ni baba anamwagiza mtoto wake,
That is the father instructing his son, go,
nenda ukaniwindie mawindo.
go and hunt game for me.
Na si rahisi kumpata huyo mnyama,
And it's not easily that you can get that game,
maana huko porini huko, hao wanyama wa porini hao, kuna gemu inawalinda huko.
because while in the bush there, okay, those wild animals there in the bush, there are some soldiers who are protecting them.
Na huyu mzee hapa na mbuzi, ana kondoo na kuku.
And this old man here has goats, cows, and sheep.
Hapo unaweza kusema baba, si mbuzi moja tu yaishe.
He could also say, Father, but we have a goat here and that's enough.
Akaambiwa sio hivyo, nenda huko.
But then he said, that's not the case. Go out there.
Ukiulizwa utapata la kuwajibu na utakuwa mtu mzima.
When you ask it, you'll get a word to answer them. And you become an adult.
Basi akaenda.
So he went out.
Hata leo, hata saa hii, watu wengi wanaambiwa na Mungu maneno,
Even today, even at this time, many people are instructed by God some words.
au wewe mwenyewe ukikaa roho yako inakuzungumzia maneno.
Or maybe when you sit, your soul is testifying something to you.
Sasa ukikubali kutenda vile unavyosikia,
So once you agree and do exactly as you feel, God will bring the good things to you.
Mungu atakuletea mazuri hapo. Baba alitaka ale chakula cha huyu mtoto,
Okay, the father wanted to eat the food from this son.
anakula na huku anasikiliza,
He is eating while feeling it.
akimeza anasikia utamu, arudie tena.
When he swallows, he feels the sweetness, he continues eating.
Anasema nikisikia hivyo umepika kile chakula kizuri ninachokitaka, hata nile nisikie kuridhika, nitakubariki.
So he says, if I feel that way, that you have cooked a very good meal, which I want, until I eat it and I feel contented, I'll bless you.
Ni baba huyo.
That is the father.
Amen.
Amen.
Lakini wewe unapeleka chakula kigumu kichafu.
But then you are taking a very hard food and very dirty.
Wengine huambia baba zao hivi,
And some tell their fathers this way.
haya, kama unataka uzima,
Okay, if you want life,
hapo ulipofika simama hapo hapo,
where you are now, stop there.
nitakulipua sasa hivi.
I'm going to blow you.
Utalipua baba wewe?
You are going to blow your father. Okay.
Baba si wa kulipuliwa, ni wa kupelekewa chakula kizuri, umtafutie blanketi.
Your father is not to be blown. Some good food has to be taken to him. You look for a blanket.
Usije ukasema huku kuna joto hapa Mombasa. Nunua hilo blanketi ukapeleke,
Don't say Mombasa is very hot. Just buy the blanket and take it to him.
mwenyewe atawekea kichwa.
Then he'll use it as a pillow.
Tena hata kama anavuta sigara, anakunywa, mupime suti kabisa.
And even if when he's smoking and he's drinking, you give him a good suit.
Wakati anaenda kunywa atavaa hiyo suti.
At the time he goes drinking, he will wear that suit.
Sasa akikaa na wazee wenzake, akipata chupa moja ya pili, ameanza kubadilika, anaanza kutangaza, mnaona hata mimi nimekaa hapa,
So when he sits with the elders, after one bottle and the second one, then he's begun to change. Then he starts beginning to announce, you see me sitting here?
mtoto wangu fulani ndiye aliyenipa hii suti.
It is my son so-and-so is the one who gave me this suit.
Utabarikiwa hata kama baba anakunywa pombe, wewe utabarikiwa.
You will be blessed even if your father is drinking, you will be blessed.
Wamama hao ni wazee, hata ukimnunulia viatu,
Our mothers here are very old. If you buy some shoes for her,
najua habari ya uzee.
I know about being an adult.
Unaweza kuona amechukua kiatu cha mguu huu anavaa huu, na cha huku anaregesha mguu huu, halafu wewe uliyenunua asema nimepoteza pesa zangu bure hapa.
You may find her having exchanged the shoes, taking a shoe belong to this leg, wearing with the other side. But then you have bought it, you say, okay, I've wasted my money for nothing here.
Mwache avae hivyo
You just leave her to wear them that way and to stay that way.
na akae hivyo, wewe mwenyewe utakutana na baraka.
You are going to meet with your blessings.
Mfurahishe wazazi, ndipo utafurahisha hata Mungu.
Make your parents happy. That's the time you are going to please God also.
Lakini kama mama ulimtia uchungu,
But then if you put bitterness into your mother,
hata Mungu utamtia uchungu.
you are going to put bitterness to God also.
Ndio Mungu akafika mahala akasema sadaka ya mtu mbaya ni chukizo.
And that's why God came to a point. He said that the offering of an evil person is also an offense to me.
Baba ndiye ametufanya hata leo tunatembea,
Your father has made you today walking, but you are despising him.
lakini unamdharau, unamwona si kitu.
You see him as nothing.
Haya, unaweza kuwa wewe umetoka sehemu mbalimbali,
Okay. Maybe you have come from different areas,
sasa unaingia pengine unatoka kazini
and now you are entering, you are coming from work, and you are from the airport with your suitcase.
na umeshuka airport na sanduku zako pale. Haya, marafiki zako ndio hao.
Okay, your friends are there.
Haya, mnaenda pamoja.
Okay, you are working together with them.
Unafika mahala nakwambia sasa mningoje hapa, kaeni hapa mkunywe soda, mimi nitawarudia baadaye, na chochote mnachotaka wewe wapatie hao.
Then you reach a point, you tell them, okay, wait for me here. You stay here and take some soft drinks. I'll come back to you later. And anything you want, okay, you just give them.
Huyo akifika nyumbani anamuhamisha huyo baba,
Okay, you go. If you go to your home, you are transferring your father.
Au huyo mama.
Or maybe your mother.
Sema sasa kuna wageni wengi wanakuja,
You say, okay, now there are so many guests who are coming.
wewe nenda kule ukae na wajukuu wako,
You go out there and go and stay with your grandchildren, because we have no enough room here.
maana nafasi haitoshi. Kumbe anamkimbiza kwa sababu vile mzee alivyo
So that way you are making him escape because the way he is, or the way your mother is.
au vile mamake alivyo. Pamoja na hayo ulitoka pale.
Together with all that, you came from there.
Unajua tawaambia hivi, mzazi ni workshop.
You know why I'm telling you this? Your father or your parent is a workshop.
Ukifika pale utaona miti haieleweki hapo.
If you reach there, you'll see a lot of wood you cannot understand, some logs there, here and there.
Unaona magogo magogo tu hapo, miti miti hapo, lakini ngoja fundi atatengeneza hapo, kutawekwa sofa set pale ambayo imetengenezwa hapa hapa, 50,000 utazitoa.
But then wait. The carpenter will make there. A sofa set will be put there, which has come from this place. 50,000 you're going to give it out.
Unaona?
Yeah?
Sasa ndio sisi, mama ni mtu wa thamani kubwa sana.
So it's we now. Your mother has a lot of value.
Unaonekana wewe ni wa ajabu, ulichongwa hapa workshop hii
You are seen to be so wonderful. But you came from this workshop.
hapo hapo.
From this workshop.
Mama utamwona anakula tumbako
Maybe you see your mother eating snuff.
na baba naye ananusa, ni workshop hiyo.
Or maybe your father is also smelling it. That is also a workshop.
Acha hivyo hivyo.
You just leave it the way it is.
Hata unasikia saa nyingine
You hear sometimes, oh,
wasichana warembo wamefaulu, ameshinda, walitoka workshop hii.
they are so beautiful, beautiful girls or queens. They came from that workshop.
Mzazi si mchezo.
A parent is not a joke.
Mzazi weka angalie workshop,
A parent. You go and observe a workshop.
utaona kuna miti isiyoeleweka,
You find a lot of wood you cannot understand.
vumbi iko hapo, vipande vipande vya miti viko hapo, lakini ngoja ile sofa set iwekwe pale pale.
A lot of dust there. Pieces of wood are also there. But then wait for the sofa set to be displayed there.
Ukiambiwa 100,000 utaitoa
If you are told 100,000, you give it out.
eh?
Yeah?
Na huko ndani hata kumetiwa magunia tu.
And inside that sofa set, there are sacks.
Lakini mama alikuwa hana magunia ndani, ulikuwa ni wewe.
But then your mother did not have sacks inside, it was you.
Baba alikufa, nikabaki na mama, ni mtu mzima, mimi ni karibu mtoto wa mwisho.
My father died, and I remained with my mom. And she was old. And I'm almost the last born.
Lakini nilipenda mama.
But then I loved my mother very much.
Baada ya kuokoka, Mungu akanisaidia, nikaenda nikanunua blanketi nikampa.
After salvation. Then God assisted me. I went and bought a blanket and put it there.
Mambo mengi tu nikawa namfanyia.
So many things I was doing for her.
Mama alikuwa na furaha kuu, aliaga dunia, lakini mama alikuwa na amani kubwa sana.
And my mother passed away. But then my mother had a lot of peace.
Sasa wazazi wengine wanakufa kabla wakati wao.
So some other parents are dying before their time.
Mama ni mzee, saa hii kama saa 2 angekuwa amepata uji,
Your mother is old. At this time, maybe 8 o'clock, she would have taken porridge.
ameachwa hapo, watu wanaenda.
But she's put there, people are going away.
Sasa anarudia usingizi, lakini usingizi ni njaa.
Then she starts slumbering. You don't know that he's sleeping, but she's hungry.
Halafu unatoka safari yako unakuja
And then you come from your journey, you come here.
na kulala hapa nje. Unalala kwa nini?
Hey, why are you sleeping outside here?
Si kulala huko, ana njaa.
I'm not sleeping, she's hungry. A parent, a person called the father, a person called the mother.
Mzazi, mtu anaitwa baba, mtu anaitwa mama. Sasa dunia ilipigwa
So the word was beaten. It was beaten because of the sin of a curse.
kwa sababu ya laana, dhambi ya laana. Kwa sababu mtu wa laana hata akapata mshahara hujui unaenda wapi.
Because a person was a curse, even if he gets a salary, does not know where that man will go.
Hata akaolewa na mwanamume ambaye ni mtulivu, yeye atamuharibu, kwa sababu ulicho nacho ndani yake ni cha kuharibu.
Even if you are married by a man who is very calm, you are going to spoil him. Because whatever you have inside you will spoil this man.
Lakini mkitubu hii laana, hii
But once you repent this curse,
laana inaogopewa na ni kitu kibaya sana,
a curse is feared and something very bad.
ni kitu kibaya.
It is something very bad.
Ndio maana mzazi huyu akaagiza mtoto wake,
And that's why this parent was instructing his son,
nenda ukaniwindie mawindo, uje nitengenezee chakula namna ile nitakayo, nikisha kula nikimaliza nikubariki.
go out and hunt venison for me, and come and make some food in a way that I like. And once I eat, and after that, I'm going to bless you.
Hiyo ndio ahadi hiyo.
That is the promise.
Sijui tunafanya hivyo kwa wazazi, sijui tunafanya hivyo kwa Mungu, kwa sababu Mungu ni Mungu akubariki.
I don't know whether we are doing that to our parents. I don't know whether we are doing that to God. Because God is God of blessings.
Vitu vyote Mungu ni vyake hivi.
All these things belong to God.
Hivyo unavyoviona hapa.
All these things you are seeing here.
Hata hii ni meza ya unaona ina kioo.
Even this table you are seeing it with a glass.
Lakini ukifika mahali na panatengenezwa utakuta kioo hiki kina vumbi.
But when you go to where it's made, you will find this mirror with a lot of dust.
Lakini ngoja itengenezwe alafu kiwekwe pale.
But wait until it is complete and put outside there.
Alafu naambiwa leta 25,000.
And you are told, bring 25,000.
Si ni upunguze moja bwana.
Oh, why don't you reduce one?
Anasema haiwezekani.
That is not possible.
Hata uendelee unachomoa na peana.
You cannot even continue bargaining. You pay it and take it.
Mzazi yuko hivyo.
Then the parent is also that way.
Mtu aliyekuzaa
Someone who begat you.
Akichukizwa na matendo yako,
Once he's annoyed of your actions,
wamama hufika mahala wakasema hivi, mimi
these mothers reach to a point and say this, I
yule mtoto nilimzika,
think I buried the child
nikachukua ile nyumba ya mtoto nikaiweka mgongoni.
and carried the placenta on my back.
Tafasiri yake
That's the meaning.
ile nyumba haina kazi,
That placenta has nothing.
kazi yake ni kutupwa.
Its work is made to be thrown out.
Lakini sasa hapa yuko mtoto hawezi chochote, hafanyi chochote, na hiyo nyumba nayo haifanyi chochote.
But then here there is a child who cannot do anything. And that placenta is also good for nothing.
Ile nyumba ya mtoto ile hata haitakikani mtoto akitoka ichelewe hapo,
That placenta. In fact, it's not wanted when the child comes out that it delays to come out.
itoke iende, watu wabaki na mtoto.
It has to come out and throw it out. People remain with the child.
Je, mtakuwa wana leo?
Then are you becoming children today?
Tafuta Yesu. Oh, namtafuta Yesu moyoni. Oh, Yesu mponyaji. Oh, Yesu mponyaji. Oh, Yesu unayeweza. Oh, Yesu unaweza. Oh, Yesu Bwana. Oh, Yesu Bwana. Oh, Yesu Bwana. Oh, Yesu Bwana. Oh, Yesu Bwana.
Hebu tuinamishe vichwa vyetu, jiweke tayari, umwache Yesu aingie.
Let us now bow down our heads. You put yourself ready. You let Jesus come in because he wants to change something.
Anataka kubadilisha kitu. Baba Mungu, ninakushukuru umetuleta asubuhi ya leo, umezungumza na roho zetu. Angalia Baba, tulichokibeba milini mwetu ni magonjwa. Hatuna amani, hatuna uzima, afya njema hakuna. Baba wa mbinguni, tumeomba msamaha kwako Baba. Unyoshe mkono wako Baba, ukaguse kila shida, ukaponye kila shida. Ewe pepo wa magonjwa, ewe demoni wa magonjwa, toka katika jina la Yesu. Mifupa ipone, kila mahala papone. Sasa, ewe pepo wa magonjwa na maradhi yote, toka sasa katika jina la Yesu. Toka demoni, pepo wa magonjwa, demoni wa magonjwa, shetani wa magonjwa na umasikini, toka katika jina kuu la kifalme. Jina la Bwana Yesu ni jina la kifalme. Toka pepo wa magonjwa hivi sasa, huna mamlaka. Kila pepo na atoke sasa, toka sasa. Wamekukataa, wamejua shetani ni muovu, wamekukataa, toka sasa katika jina la Yesu. Toka pepo wa magonjwa, toka pepo wa magonjwa, toka pepo wa masikini, toka na udhaifu wa kila aina. Oh, haleluya. Oh Baba, ni asante. Sasa ndugu
Now, my brothers,
zangu, tunaenda kuomba.
we are going to pray.
Tarajia mamlaka, tarajia uwezo sasa.
Expect the power. Expect the authority now.
Mungu anaenda kushusha uwezo sasa.
That going to descend the authority to you.
Mungu anaenda kushusha mamlaka sasa.
God is going to descend the power to you.
Mungu anaenda kufungua kila neno sasa.
God is going to release everything now.
Hebu kila mmoja kwa kinywa chake umwambie Mungu, niokoe na unipe uwezo.
Everyone now, by your own mouth, you tell God, save me and give me the power.
Umwambie nipe uwezo.
You tell him, give me the power.
Umwambie nipe uwezo.
Give me the power.
Kweli Bwana Yesu, kweli Bwana Yesu, kweli Bwana Yesu, kweli Bwana Yesu.